Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo Oktoba mosi kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Rais wa Marekani akabiliwa na upinzani ndani ya chama chake katika baraza la wawakilishi kupitisha mswada wake wa Build Back Better. Kanali Mamady Doumbouya aliongoza mapinduzi ya kijeshi Guinea aapishwa kuwa rais wa mpito. Umoja wa Mataifa leo umelaani tangazo la Ethiopia la kuwafukuza kazi maafisa 7 wa juu wa UN. Tunaanzia hapa Marekani ambapo rais wa Marekani Joe Biden anakabiliwa na upinzani kutoka ndani ya chama chake katika baraza la wawakilishi kupitisha mswada wake wa Build Back Better. Mswada huo wa takriban dola trilioni 3.5 umeelezewa utapanua sana huduma kwa watoto, huduma za afya na nishati safi nchini Marekani. Lakini mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaripoti kwamba mswada huo unakabiliwa na ugumu mkubwa kupitishwa. Nampisha Khadija Riami kutusomea ripoti kamili.
Matumizi ya matrilioni ya dola katika kila kitu kuanzia ajira za nishati safi mpaka huduma kwa watoto mpaka kuboresha huduma za afya yatakuwa na matokeo makubwa kwa mamilioni ya Wamarekani. Hatma ya matokeo ya sehemu kubwa ya mswada huo wa urais wa Joe Biden iko katika hatihati katika wiki zijazo.
You know me, I'm a born optimist.
Lakini kufanya marekebisho katika matumizi ya serikali hauna uungaji mkono mkubwa wa Republican na wa Democrat wapenda maendeleo ambao wako katika mivutano na wale wenye msimamo wa wastani ambao wanataka kuhakikisha programu hizo zinafadhiliwa.
We wanted to make sure that it was paid for, and I'm a pay-go person.
Tulitaka kuhakikisha unalipiwa. Mimi ni mtu wa kulipa kadri inavyokwenda.
Pay as you go. The discussions that we've had on the legislation to
Kama Wademokrat wanaweza kufikia mwafaka juu ya matumizi, mswada utafadhili ajira katika nishati safi na kuisaidia Marekani kuondoka katika nishati inayochafua mazingira.
Climate crisis is a clear and present danger.
Mzozo wa hali ya hewa ni dhahiri na unabainisha hatari zilizopo kwa familia za Wamarekani ambao wanakabiliwa na wimbi kubwa la hali ya joto, mafuriko mabaya sana, kushindwa kufanya kazi kwa gridi ya umeme na historia ya mioto ya misituni. Ndiyo maana tunapambana vikali kutaka sheria hii ya Build Back Better ya Rais Biden ipitishwe. Itaweka historia katika uwekezaji kwenye nishati safi na uthabiti wa hali ya hewa na kwenye mazingira ili kuifanya Marekani kuwa yenye nguvu zaidi na uthabiti mkubwa.
Warepublican wanadai hilo litakuwa kosa kubwa sana.
American families and American workers benefit from energy that is affordable.
Familia za Wamarekani na wafanyakazi wa Marekani wananufaika na nishati ambayo ni ya gharama nafuu na iko kwa wingi. Wademokrats hapa Washington wanataka kuelemea kwenye sera za mrengo wa kushoto ambazo zitapunguza ugavi na kupandisha bei. Kwa hiyo mipango ya Wademokrat itazifanya familia za Wamarekani kuumia vibaya sana. Lakini sio kama vile yote haya tunayotaka kufanya yatatupa fursa nzuri kitaifa. Kinyume na hivyo, mapendekezo yao yatakuwa na zawadi kwa maadui kama vile Russia na China. Wataiweka Marekani nyuma kwenye uwanja wa dunia.
Mswada huu pia utapandisha kodi kwa makampuni na Wamarekani wenye kipato cha juu ili kulipia masomo ya bure kwenye vyuo vya kijamii na kupanua ufadhili katika huduma za afya.
Healthcare inequality.
Ukosefu wa usawa katika huduma za afya ni swala lenye tabu na maumivu, na kwa baadhi ni swala la maisha na kifo.
Warepublican wanasema programu ambazo zinafadhiliwa na serikali hatimaye zitawaumiza Wamarekani.
But you think about what all that spending does to the average person in our country.
Tunafikiria, je, matumizi yote haya kwa mtu wa kawaida katika nchi yetu yatakuwaje? Mama asiye na mume au wazee wanaolipwa mafao ya uzeeni ya kiwango maalum. Unapoendesha gari kwenda kwenye kituo cha kujaza mafuta na petroli imepanda bei kwa asilimia 40 au zaidi, una kipato maalum, unaanza kufikiria kuhusu kupanga mgao wa chakula, una nishati au una petroli unayotaka. Unapokuwa na bili ya umeme ambayo imepanda kwa asilimia 20 katika hicho kipato chako ambacho hakibadiliki, matokeo yake yatakuwa mabaya.
Mswada wa wastani wa dola trilioni 1 katika matumizi ya miundombinu umepitishwa katika baraza la Senate kwa uungaji mkono wa pande zote. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, utafiti wa kitaifa ulioendeshwa na taasisi ya Eurasia umebaini kwamba Wamarekani wengi wanasema wanataka diplomasia zaidi na upelekaji wa wanajeshi wachache wa Marekani katika maeneo mbalimbali ya dunia. Matokeo ya utafiti huo yamebaini katika ukusanyaji mkubwa wa maoni ulioendeshwa tangu Marekani isitishe operesheni zake za miaka 20 nchini Afghanistan. Ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika wa masuala ya diplomasia Cindy Wayne inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Wakati wanajeshi wa mwisho wa Marekani waliondoka Afghanistan mwezi Agosti baada ya miaka 20, Rais Joe Biden aliuambia Umoja wa Mataifa kwamba Marekani imeachana na enzi ya vita visivyomalizika na kuingia kwenye enzi ya kidiplomasia ya kudumu. Utafiti mpya wa kitaifa uliohoji wa Marekani 2000 wapiga kura umekuta kwamba Wamarekani wengi wanaonekana kukubaliana na msimamo huo wa Rais Biden. Wengi waliohojiwa na taasisi ya kukusanya maoni ya Eurasia wanataka idadi ya wanajeshi wa Marekani walioko katika nchi za kigeni ipunguzwe na Marekani ipunguze ushirika wake wa kiusalama nje ya nchi, wakati asilimia 58 wanasema wanataka Marekani iongeze juhudi zake za kidiplomasia. Caroline Gray ndiye ameongoza utafiti huo.
And we found that 62%
Tumegundua kwamba asilimia 62 ni idadi kubwa ambao wanafikiri kwamba mafunzo makubwa kutoka kwenye vita ni kwamba Marekani haikupaswa kujihusisha na ujenzi wa taifa au ipeleke tu wanajeshi kwenye eneo la hatari ikiwa maslahi muhimu ya kitaifa yanatishiwa.
Ripoti hiyo imeona kwamba miongoni mwa vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 29, asilimia 80 wanaamini kwamba labda Marekani iwe imeshambuliwa, rais anatakiwa kuomba idhini ya bunge kabla ya kuamrisha hatua za kijeshi nje ya nchi.
65% of younger Americans want to revive.
Asilimia 65 ya Wamarekani vijana wanataka mazungumzo ya nyuklia ya Iran ifufuliwe. Wana wasiwasi sana kwamba Marekani inaweza kuongeza uwepo wa jeshi lake huko Asia Mashariki kukabiliana na ushawishi wa China, na wengi wao wanataka bajeti ya matumizi ya ulinzi ya Marekani ipunguzwe.
Wamarekani wengi wanaonekana kugawanyika kuhusu mwelekeo mzuri wa kuchukua kwa China na Russia kulingana na utafiti, huku asilimia 40 wakisema hawana uhakika nini Marekani itafanya ikiwa China itaivamia Taiwan. Hii inaonekana kutofautiana na kile mtaalamu mmoja alisema ni msimamo wa pamoja wa pande mbili kati ya viongozi wa sera ya mambo ya kigeni ya Marekani, kama anavyosema Christopher Skaluba kutoka taasisi ya Atlantic Council.
I think in the security realm,
Nadhani katika eneo la usalama, Washington DC kama mnavyojua, ina wasiwasi sana na China kama mshindani mkubwa. Rais mwenyewe amezungumza mara nyingi juu ya enzi hii akisema tunaingia kwenye enzi ya ushindani mkubwa wa nguvu, enzi ya demokrasia dhidi ya udikteta, na wasiwasi wa kweli kwamba China kama nchi dikteta ambayo ina rasilimali nyingi na mpango wa wazi na nia ya kutaka kuwa na ushawishi kwenye majadiliano juu ya masuala ya ulimwengu.
Utafiti umebaini kwamba msaada wa kibinadamu, afueni ya majanga na afueni ya COVID-19 ni misaada ya kimataifa yenye umaarufu, wakati msaada wa kijeshi na uuzaji wa silaha una umaarufu mdogo sana. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tujielekeze huko Ethiopia ambapo Umoja wa Mataifa leo umelaani tangazo la Ethiopia la kuwafukuza maafisa 7 wa juu wa UN na umeelezea wasiwasi wake kuhusu watu milioni 5.2 katika mkoa wa Tigray wanaohitaji msaada wa haraka wakati tatizo la utapiamlo linazidi kuongezeka.
I have full confidence in the UN staff who
Nina imani kubwa na wafanyakazi wa UN waliopo Ethiopia wanaofanya kazi hii. UN ina nia ya dhati kuwasaidia watu wa Ethiopia na wanategemea misaada ya kibinadamu. Sasa tunawasiliana na serikali kuhusu wasiwasi kwamba wafanyakazi wa UN wataruhusiwa kuendelea na kazi yao muhimu.
Shutumu uamuzi wa Ethiopia kuwafukuza maafisa 7 wa juu wa Umoja wa Mataifa huku ukosoaji wa kimataifa ukizidi kuongezeka. Msemaji wa ikulu ya Marekani Jen Psaki amesema Alhamisi kuwa Marekani haitasita kutumia vikwazo dhidi ya wale wanaovuruga juhudi za kibinadamu nchini humo. Serikali ya Uingereza imetaka uamuzi huo ubadilishwe haraka. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Somalia imefungua kiwanda cha kwanza cha oxygen wakati taifa hilo la pembe ya Afrika ikiwa na mifumo dhaifu sana ya afya kupambana na COVID-19. Kiwanda cha kutengeneza oxygen kilifunguliwa jana katika hospitali moja kwenye mji mkuu Mogadishu. Kinatarajiwa kutengeneza matanki 1000 ya oxygen kwa wiki.
Uhaba wa oksijeni kwa ajili ya matibabu umevuruga juhudi za kupambana na kirusi cha Delta kinachosambaza COVID-19 katika mataifa mengi ya Afrika ambapo watu bilioni 1.3 wameambukizwa.
We have people in the hospitals for COVID.
Tuna watu katika hospitali wanaugua COVID-19. Kitu cha muhimu, ndio kuna masuala mengine, lakini cha muhimu zaidi ni oxygen. Katika miezi iliyopita, tumekuwa na upungufu wa oxygen katika miji yote. Huu ni mji mkuu wa Somalia. Una karibu au zaidi ya watu milioni 1, na hatukuwa na oxygen za kutosha kutoa kwa watu au kusambaza katika hospitali za umma na binafsi.
Kupambana na janga, wodi ya kuhudumia wagonjwa wa COVID-19 iliyotengwa hivi karibuni iliharibiwa hivi karibuni upande mmoja wiki kadhaa zilizopita na shambulizi la wanamgambo wa Al-Shabaab wenye uhusiano na Al-Qaeda ambao wanadhibiti sehemu ya Somalia na mara kadhaa wameulenga mji mkuu. Barabara kabisa. Ukiwa unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo hivi sasa, basi tupate habari nyingine za dunia kutoka kwingineko ulimwenguni. Kiswahili hapa Washington DC, unaweza kufuatilia matangazo.
Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria ameamrisha kuondolewa marufuku ya utumiaji wa ukurasa wa mtandao wa Twitter nchini mwake, lakini anasema ikiwa tu kampuni hiyo kuu ya teknohama inatekeleza masharti fulani. Marufuku hiyo ilikuwa ingali inatekelezwa hii leo licha ya kwamba Rais Buhari amesema wa Nigeria wanaweza kuanza kutumia jukwaa hilo kwa ajili ya biashara na mawasiliano chanya. Katika hotuba ya kuadhimisha siku ya uhuru ya Nigeria, kiongozi huyo amesema kwamba kamati ya ofisi ya rais imeanza kuwasiliana na wakuu wa Twitter juu ya masuala kadhaa, kuanzia usalama wa kitaifa na ulipaji kodi unaostahiki na namna ya kutanzua ugomvi. Twitter haijajibu bado kuhusu masharti ya rais. Vituo vingi vya mafuta nchini Uingereza vingali vimefungwa hii leo kutokana na ukosefu wa mafuta kufuatia wiki nzima ya taharuki iliyoshuhudiwa ambapo watu wakijaribu kununua mafuta na hata kupigana kwenye vituo hivyo. Madereva walionekana wakihodhi mafuta wakati wengine wanatia ndani ya chupa ya maji baada ya kutokea upungufu wa madereva wa malori kusafirisha mafuta hadi vituoni. Upungufu wa mafuta kufuatia Brexit na COVID kumezusha matatizo makubwa katika baadhi ya sekta za taifa hilo kubwa la tano la kiuchumi duniani. Wajumbe wa pande zinazohasimiana nchini Libya wanakutana kwa mazungumzo mjini Rabat nchini Morocco juu ya sheria mpya ya uchaguzi inayozusha mvutano mkubwa miezi mitatu kabla ya kuitisha uchaguzi mkuu nchini humo. Wajumbe kutoka Baraza Kuu la Taifa ambalo ndilo Senate na Baraza Kuu la Bunge wanajadili juu ya sheria ya uchaguzi iliyoidhinishwa tarehe 9 Septemba na rais wa Baraza Kuu la Bunge mjini Tobruk bila ya kupigiwa kura na kupingwa na Senate lenye makazi yake mjini Tripoli. Mauritius imefungua mipaka yake kwa watalii waliochanjwa kikamilifu baada ya kufungwa kwa miezi 16. Watalii wanaowasili wanakaribishwa wanacheza dansi wa mtindo wa sega katika uwanja wa kimataifa wa Port Louis, ambako mtu anabidi pia kuonesha amepimwa na hana ugonjwa wa COVID-19. Wageni wanaoingia wanaruhusiwa kutembelea kila pembe ya kisiwa hicho. Utalii ndio nguzo kuu ya uchumi wa Mauritius. Janga limesababisha hoteli nyingi kufungwa, wakati nyingine zikitumiwa kama vituo vya kuwaweka watu karantini. Idadi ya watu wanaowasili katika kisiwa hicho cha bahari ya Hindi ingali ni ndogo na hoteli zinapata hadi asilimia 40 tu ya wateja kwa hivi sasa.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com ili kupata habari zaidi na vipindi vingine, ikiwa ni Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili ya matangazo yetu, Idi Ligongo yuko anajiandaa kwa ajili ya kukuletea yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Tutakuwa naye hapa studio na vile vile tutakuwa na taarifa inaeleza kwamba Rais wa Afrika Kusini azindua cheti kipya cha COVID-19. Tutarejea.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo. Tujielekeze huko Afrika Kusini ambapo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza cheti kipya cha chanjo ya COVID-19 ambacho amesema kitarahisisha kusafiri na kuhudhuria matukio ambayo yanahitaji uthibitisho wa chanjo.
The Department of Health will soon be rolling out.
Wizara ya Afya hivi karibuni itaanza kutoa cheti cha chanjo ya COVID-19 ambacho kitaonyesha uthibitisho rasmi wa chanjo. Cheti hicho kitatumika kuwezesha safari na mikusanyiko na shughuli nyingine ambazo zinahitaji uthibitisho wa chanjo.
Ramaphosa pia amelegeza masharti ya ndani dhidi ya janga la korona, ikiwemo kupunguza muda wa masharti ya kutoka nje. Ameondoa marufuku ya uuzaji wa pombe majira ya usiku na kuruhusu mikusanyiko mikubwa. Amesema serikali ina mpango wa kutoa dozi za chanjo 250,000 kila siku hadi katikati ya mwezi Desemba. Na tukitokea huko Afrika Kusini tuelekee katika taarifa nyingine nchini Guinea ambapo Kanali Mamady Doumbouya aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi mwezi uliopita nchini Guinea amekula kiapo kuchukua mamlaka ya urais wa mpito, akiapa kuheshimu ahadi na mikataba yote ya kimataifa ya taifa hilo la Afrika Magharibi. Doumbouya aliyemwondoa madarakani Rais Alpha Conde Septemba 5 aliapishwa na jaji mkuu wa mahakama kuu Mamadou Sylla kwa kipindi kisichojulikana madarakani. Rais mpya wa mpito ameahidi kwamba si yeye wala wajumbe wa baraza lake la kijeshi watakaozuia kufanyika uchaguzi wowote ule ambao jeshi limeahidi kutayarisha wakati wa kipindi cha mpito. Akiwa amevalia sare za kijeshi na kofia nyekundu, Doumbouya aliahidi pia kuheshimu na kulinda moja ya mipaka ya taifa pamoja na kuimarisha mafanikio ya kidemokrasia. Sherehe za kuapishwa kwake zimefanyika ndani ya ikulu ya Mohammed wa tano mjini Conakry, mkesha wa siku ya uhuru wa Guinea kutoka Ufaransa mwaka 1958. Doumbouya atatumika kama rais wa mpito hadi pale nchi itakaporudi katika utawala wa kiraia kufuatana na mpango uliotangazwa na baraza la kijeshi bila kutaja muda wa kipindi cha mpito. Tukitoka huko tuangalie taarifa nyingine ambapo mzozo wa miaka takribani 6 kati ya serikali ya Burkina Faso na wanamgambo wanaohusishwa na makundi ya kigaidi ya Islamic State na Al-Qaeda unasemekana kuenea kusini mwa taifa hilo kulingana na wadadisi wa masuala ya kisiasa. Mwanahabari wetu Henry Wilkins alipata nafasi ya kuandamana na kundi la washika doria lililo tayari kujiandaa dhidi ya wanamgambo hao karibu na mji wa kusini wa Bono, na kama anavyosimulia Sunday Shomari.
Huo wa pili kwa ukubwa nchini Burkina Faso, wawindaji wanaojulikana kama Dozos huwa wanaua wanyama kwa ajili ya chakula, wakati pia wakitoa huduma ya usalama. Sasa hivi wanajiandaa kwa tishio jipya la wanamgambo wanaohusishwa na Islamic State na Al-Qaeda. Blaise Sanu ni kiongozi wa kundi hilo.
Bon, ça c'est ceux qui ont les moyens.
Ni swala la uwezo. Silaha nyingi tulionazo ni bunduki ndogo. Tutawezaje kumpiga risasi mtu aliye umbali wa mita 200? Ni vigumu sana. Hatuhitaji mafunzo ya kijeshi, lakini hata hivyo tunahitaji silaha za kisasa ili kujilinda.
Wachambuzi wanasema kwamba watu wa Dozo huenda wakatumika kama wanajeshi kwenye eneo la kusini magharibi mwa taifa hilo, ingawa katika siku za nyuma makundi kama hayo yamelaumiwa kwa kuchukua sheria mikononi na kuua watu wasio na hatia. Maili 7 kutoka wanaposhika doria, kundi jingine la walinzi lilipambana na watu wenye silaha mapema mwaka huu. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, Kumekuwa na visa takriban 30 vya ukosefu wa usalama vikiwemo utekaji nyara pamoja na mashambulizi dhidi ya maafisa wa usalama.
Et maintenant, on s'est rendu compte que ce n'est plus
Tumegundua kwamba haya sio mapigano ya kidini tena, ni watu ambao wana kile wanachokitafuta. Wanatafuta hela ili kujikimu kimaisha. Kwa sasa hawawezi kuzipata kwa sababu wanaua watu. Biashara yao kubwa kwa kawaida ni dawa za kulevya, na pia wanajihusisha na madini kama dhahabu, fedha na almasi. Sasa hivi wanachukua hata mifugo kwa ajili ya chakula au kuuza ili wapate fedha.
Makundi ya kigaidi nchini Burkina Faso yanajulikana kufadhili uchimbaji haramu wa dhahabu, magendo, uuzaji wa sigara, dawa za kulevya pamoja na mafuta. Mchambuzi kutoka taifa hilo anasema kwamba takriban asilimia 15 ya magaidi ni watu wenye misimamo mikali ya kidini.
Ce qui est urgent, à mon avis, pour freiner donc la descente.
Mtaalam wa masuala ya kigaidi Jacob Yarede Batitula anasema kwamba hivi sasa kuna tishio zaidi kwenye mipaka ya Burkina Faso.
Je pense qu'il faut situer
Ni lazima tuangazie tatizo la makundi ya kigaidi magharibi mwa Burkina Faso kama lilivyo.
ce mouvement à l'ouest du Burkina avec donc l'incursion des attaques terroristes en Côte d'Ivoire, à Grand-Bassam.
Kumekuwepo na mashambulizi ya kigaidi nchini Ivory Coast kwenye mji wa Grand Bassam.
Et après donc cette incursion, on s'est rendu compte que c'est possible de quitter le Sahel et d'arriver au bord de l'Atlantique pour freiner donc la descente du phénomène terroriste dans l'ouest de notre pays.
Kufuatia matukio kama hayo, inawezekana ugaidi ukaenea hata zaidi ya eneo la Sahel hadi kwenye ufukwe wa Atlantic ambako wanafanyia mashambulizi yao. Kwa maoni yangu, ili kudhibiti ugaidi kwenye eneo la magharibi mwa nchi, tunahitaji vikosi maalum pamoja na wataalamu wa kijasusi.
C'est des actions concertées, c'est le
Mmoja wa wanachama wa kundi la Dozo, Ernest Fasa, anasema kwamba anawajibika kuilinda jamii kwa namna yoyote ile.
Tout enfant, tout enfant chez nous presque, il est né nos parents même ils chassaient.
Karibu kila mmoja wetu amezaliwa akiwa mdozo kwa kuwa wazazi wetu walikuwa wawindaji. Ni kama suala la urithi, na kwa hivyo udugu wetu unathaminiwa sana.
C'est un peu un héritage. Mais le dozo, la confrérie dozo, maintenant on l'appelle parce que bon, d'autres pensent que ça vient d'ailleurs.
Watu hufikiria kwamba ni jambo geni, lakini ukweli ni kwamba babu zetu walikuwa wawindaji hata kabla ya jina Dozo kuanza kutumika.
Nos parents, même sans qu'il y ait le nom dozo là,
Wakati wakiwa na ufahamu mdogo wa kijeshi pamoja na silaha za kizamani, haijabainika uwezo wao wa kujilinda dhidi ya magaidi wenye silaha za kisasa. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Safi kabisa, ni Ijumaa na najua mpenzi mtazamaji uko unajiandaa na weekend, ukijipanga kabisa kuitumia weekend yako vizuri bila shaka. Na hivi leo basi, kama ujuavyo, kila siku ya Ijumaa tuna ule ukurasa wa michezo. Si mwingine studioni ni mwana spoti wako Idi Ligongo akiwa amejiandaa kabisa kukuletea yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Idi, najua umepika na kutengeneza vizuri, bado kupakua michezo.
Mambo yako mengi kwelikweli, na wale wanamichezo wanakuambia hii weekend ni ndefu kwelikweli, kama kweli wewe ni mpenda michezo.
Tusikie.
Haya, asante. Mjadala unazidi kuendelea kufuatia ghasia ambazo zilisimamisha mchezo wa ligi ya Europa baina ya Marseille na Galatasaray, ambapo mchezo huo ulisimama kwa takriban dakika 8 katika uwanja wa Stade Velodrome. Vitu mbalimbali vilirushwa na mashabiki kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza cha mchezo huo ulisimamishwa kuwawezesha polisi kurejesha hali ya utulivu uwanjani. Kiongozi wa timu ya Galatasaray Fatih Terim na manahodha wa timu hiyo Fernando Muslera na Dimitri Payet walikwenda kwa mashabiki katika jaribio la kuwafanya wawe watulivu. Mchezo huo uliendelea zikiwa zimesalia dakika 8 za kipindi cha kwanza, huku milio ya fataki ikiwa inaendelea kusikika katika majukwaa ya mashabiki. Bondia mstaafu wa hivi karibuni Manny Pacquiao amejaza rasmi fomu za kuwania urais wa Ufilipino leo hii katika mwanzo wa wiki ndefu kabisa ya kuandikisha wagombea wa urais wa taifa hilo la Asia Kusini Mashariki ambalo limeshambuliwa kwa kiwango kikubwa na janga la korona na kuwepo kwa mgogoro mkubwa wa kisiasa. Maafisa wa uchaguzi wameweka kanuni kali za uandikishwaji wa wagombea unaofanyika Oktoba 1 mpaka 8 kutokuwa na kundi kubwa la wafuasi ambalo linaweza kuchochea maambukizi ya virusi vya korona. Licha ya uandikishwaji wa rais na makamu wa rais, zaidi ya chaguzi 18,000 zitafanyika za viongozi wa mitaa na bunge katika uchaguzi wa jumla utakaofanyika Mei 9 hapo mwakani 2020, na tusubiri kuona kama Manny Pacquiao Atachaguliwa kuwa rais wa taifa hilo. Itakuwa ni historia kubwa kabisa katika medani ya michezo. Moja kwa moja tuelekee nchini Qatar. Ni kwamba yenyewe imesema kwamba itafanya mashindano ya kwanza kabisa ya Formula 1 mwezi Novemba kuchukua nafasi ya zile za Australia Grand Prix zilizokuwa zifanyike huko Australia na kuahirishwa, kwa mujibu wa tangazo la waandaji la siku ya leo. Mbio hizo zitafanyika Novemba 21 na zitakuwa za kwanza kufanyika katika ukanda wa Mashariki ya Kati na kumaliza msimu wa Formula 1, ambapo zitafuatiwa na mbio zitakazofanyika Saudi Arabia na Abu Dhabi. Qatar ilisaini mkataba wa miaka 10 wa kuwa mwenyeji wa mbio za Formula 1 ambazo zinatarajia kuanzia mwaka wa 2023. Lewis Hamilton tutarajie kuona pengine anaweza kufanya maajabu mengine. Tuelekee sasa nchini Uingereza kwenye ligi ya EPL ambapo Liverpool na Manchester City zinaanza mbio za kugombania nafasi za juu za ligi ya Uingereza EPL zitakapokutana uso kwa uso wikendi hii, huku Chelsea na Manchester United nazo zikikumbana kutafuta pointi tatu muhimu kwa kila timu moja hiyo. Chini ya kocha Pep Guardiola na Jurgen Klopp, City na Liverpool zimekuwa zikitawala katika soka la Uingereza na kujikuta zikigombania ubingwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. City ambayo ilishinda ubingwa mara tatu katika miaka hiyo 4 iliyopita bado inashikilia rekodi ya kutofungwa katika michezo 6 iliyopita. Yenyewe inaongoza kwa pointi 1 licha ya Chelsea na United kupoteza pointi 2 wiki iliyopita katika ligi hiyo ambayo ina ushindani mkubwa kabisa. Tuelekee nchini Uhispania ambapo Barcelona iliyo katika hali ya tia maji tia maji inakutana uso kwa uso na Atletico Madrid hapo kesho siku ya Jumamosi, na upinzani unaonekana utakuwa ni namna gani? Ronald Koeman, kocha huyo wa Barcelona, ataangaliana na mchezaji wake wa zamani Antoine Griezmann ambaye atataka kuonyesha umuhimu wake katika timu yake Atletico Madrid. Huku mapumziko ya kimataifa yakikaribia wiki ijayo baada ya Barcelona kwenda katika dimba la Metropolitano, Barca watakuwa na wasaa mzuri kabisa wa kushughulikia suala la kumpata kocha mpya kutokana na kipigo cha goli 3 kwa mtungi kutoka kwa Benfica katika ligi ya mabingwa barani Ulaya na kujikuta katika nafasi ya mwisho kabisa ya kundi A. Koeman anaonekana hana sababu ya kuendelea kuongoza benchi la ufundi la Barcelona. Katika ligi hiyo ya Uhispania, manguli hao wa soka barani Ulaya wapo katika nafasi ya 6, lakini nafasi hiyo si mbaya sana kutokana kwamba kinara Real Madrid mahasimu wao yenyewe inaongoza kwa pointi 5, huku Barca wakiwa na mchezo mmoja kibindoni. Kwa maana hiyo, endapo watashinda na kufanikisha kufanya vyema, wanaweza wakalifunga lile gap ama mwanya ambao uliopo baina ya timu hiyo ya Real Madrid na Barcelona. Lakini Barcelona bado tia maji tia maji, tusubiri kuona wiki chache zijazo nini kitajitokeza katika timu hiyo ambayo imekuwa katika wakati mgumu kabisa, hasa toka alipoondoka nahodha wake Lionel Messi kwenda timu ya Paris Saint-Germain, ambaye wiki hii ameonyesha kwamba yeye kweli ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika soka. Mary Mgawe, ni hayo.
Nimefurahi, tia maji tia maji.
Tia maji tia maji, hali ni tete kweli kweli.
Sasa lakini Idi, nikuulize swali moja, unadhani kwamba Barcelona kumfukuza kocha wake ndio itakuwa suluhu ya matatizo yao?
Wengine wanasema inaweza ikawa suluhu, wengine wanasema bado, kwa sababu wana wachezaji wengi wachanga, lakini katika miaka miwili mitatu nafikiri ndio mpango wa Barcelona kutaka kuona timu inarejea katika hali yake ya zamani.
Bila shaka wapenzi wa michezo wameandika katika mitandao, kipi kikubwa ambacho unaona ni tofauti kimeandikwa kuhusiana na Barcelona?
Kikubwa sana wanasubiri mchezo wa Liverpool pamoja na City ambao mchezo unaonekana utakuwa mkali kweli kweli.
Shukran sana. Tuonane tena Jumatatu katika kipindi kingine cha Duniani Leo, na kushukuru sana kwa nasi siku ya leo. Asante.
Tuzo za Endelea tena na ukiangazia njema popote hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.